Kupandishwa kwa ushuru wa kukarabati barabara kwa shilingi 7 kutoka 18 hadi 15 kumetiliwa shaka kuhusu uhalali na taratibu zilizofuatwa kuafikia nyongeza hiyo. Hii ni baada ya Wakenya kupinga nyongeza hiyo katika vikao vya umma, huku bunge likikosa kupewa nafasi kuidhinisha mapendekezo hayo. Mwanahabari wetu aliyejiunga nasi hivi punde zaidi, Melita Oletenges, anatuarifu zaidi.
Serikali imekuwa ikikashifiwa vikali kuhusu kwenda kinyume na katiba na kuchangia pakubwa Wakenya kuandamana katika sehemu tofauti nchini. Cha hivi punde kutonesha kidonda na kuibua mjadala mkali ni serikali kuongeza ushuru wa kukarabati barabara kutoka shilingi 18 hadi 25 katika taarifa iliyotolewa na EPRA. Hii ikionekana kinyume na maoni yaliyowasilishwa na Wakenya kupinga nyongeza hiyo na kupata hakikisho kutoka kwa aliyekuwa waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kuwa watazingatia mapendekezo hayo.
People across the country and the citizens of this country are demanding roads and demanding services, and they are saying, go and raise money. They're also saying that you must find money, but they are saying find it in a manner that you are not going to transfer greater burden to us. So as I said in the meeting, it's for us to go and think and ask ourselves, how do you manage to raise this levy without transferring greater burden to the people of
Kipengee cha katiba kinachodhibiti ushuru wa kukarabati barabara unaelezea kwamba iwapo mabadiliko yoyote yatapendekezwa kuhusu ushuru huo, basi ni sharti waziri achapishe gazeti kuhusu mapendekezo hayo. Cha kushangaza hata hivyo ni kwamba siku moja baada ya aliyekuwa waziri Kipchumba Murkomen kuwahakikishia Wakenya kwamba serikali itatilia maanani maoni yao, gazeti hii ilichapishwa tarehe 10 Julai na kuibua maswali kuhusu iwapo maoni ya Wakenya yalidadisiwa kabla ya uamuzi huo. Lakini kuna atiati, kwani bunge halikuhusishwa katika kupitisha mapendekezo hayo. Rais William Ruto hata hivyo ameonekana kutetea nyongeza hiyo ya shilingi 7, akidai kwamba haitawaathiri Wakenya na badala yake bei ya mafuta itapungua.
Mambo ya barabara vile vile kuna levy ambayo tumepanga na sasa tutakuwa isha zile barabara kama ile ya Mauche kwenda mpaka kule ambaye tulitengeneza, kama ile ya Elementaita ambaye ilifariki hapo njiani kwa sababu ya potholes. Sasa tutakuwa na pesa ya kutengeneza hiyo kwa sababu tumepanga mambo ya levy, na hiyo levy tumepanga kwa utaratibu ndio isiongeze pesa wananchi wanalipa pale kwa petroli ama kwa diesel. Tumepanga vizuri. So mheshimiwa, usikuwe na wasiwasi. Tuko na kijana.
Mabadiliko ya bei sasa yanamaanisha kuwa mafuta ya petroli yatauzwa kwa shilingi 188 na senti 84, dizeli kwa shilingi 171 na senti 60 na mafuta taa kwa shilingi 161 na senti 75. Wakenya wengi wamekerwa na serikali kuongeza ushuru wa kukarabati barabara na kupuuza malalamishi yao, na huku Rais William Ruto akinadi kwamba bei ya mafuta itapungua, uhalali wa ushuru huu umetiliwa shaka pakubwa. Melita Oletenges, runinga ya Citizen, Nairobi.